Mambo vipi mtazamaji wa Matiya TV? Naitwa Junior Jaco. Hii ni The Wisdom. Karibu sana katika mfululizo wa mada zetu za kila siku na kila wakati. Leo unajua nimekuandalia mada gani? Nimekuandalia mada nzuri sana, mada inayosema hivi: matatizo ni giza linalotusaidia kuona nyota. Msemo huu ulisemwa na Padri Faustine Kamugisha au mwanafalsafa Faustine Kamugisha. Alituambia hivi, matatizo ni giza linalotusaidia au linalotuwezesha kuona nyota angani. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa leo hii nina mada nzuri sana nataka tuzungumze. Nina mada tamu sana nataka tuzungumze. Kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba matatizo ni giza linalotuwezesha kuona nyota. Kwa nini mwanafalsafa huyu alisema matatizo ni giza linalotuwezesha kuona nyota? Maana yake ni nini? Katika matatizo unayoyapitia ndiyo sehemu au ndio fursa ya kukufanya kuwa na matumaini makubwa kwamba hilo tatizo unalopitia, ndani ya hilo tatizo unalopitia kuna matumaini makubwa, kuna mafanikio makubwa, kuna ugunduzi mkubwa. Lakini tatizo sio tatizo la kukufanya wewe ukate tamaa. Kumbe ndani ya matatizo kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini pia kumbe ndani ya matatizo ndio kuna uwezekano wa kutanua ubongo wako kuwa na uelewa mkubwa kuliko wakati mwingine wowote. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa matatizo ni fursa za sisi kuona kilichomo ndani yake. Isingekuwa matatizo, ugunduzi usingekuwa unafanyika. Isingekuwa matatizo, mambo mengi yasingekuwa yanafanyika. Lakini pia kuna mwanafalsafa mwingine aliandika kitu kimoja, Bwana Stephen Meyer. Sawa, alisema napenda usiku kwa sababu bila giza tusingeona nyota. Anasema naupenda usiku, bila giza tusingeona nyota. Stephen Meyer alisema hiki kitu. Kwa nini? Ndani ya giza, nyakati za usiku, ndipo nyota inaangaza, ndipo nyota inapata fursa ya kuonekana, lakini nyota kwenye jua haikuonekana. Kwa hiyo kumbe tumaini lipo katika giza, tumaini lipo katika nuru. Unapokuwa kwenye tatizo na matumaini makubwa sana ya kuziona fursa ambazo zilikuwa zimejificha. Kila tatizo unalolipitia, jiulize kwa nini unapitia tatizo hilo. Kwa nini unapitia hizo changamoto? Na je, una uwezekano wa kuzitatua hizo changamoto? Na upo mkubwa sana. Hakuna changamoto zisizotatulika. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa, katika changamoto unazopitia ndipo sehemu inayokufanya wewe kuona nuru mpya. Ndio sehemu inayokusaidia wewe kuona fursa mpya za mafanikio. Mfano, mgunduzi wa umeme, unajua ni kwa nini aligundua umeme? Ni kwa sababu ya giza. Kulikuwa na uhitaji wa mwanga. Unadhani kwa nini moto uligundulika katika kipindi cha zama za kale? Moto uligundulika kwa sababu kumbe kulikuwa na uhitaji wa kupika chakula, kulikuwa na uhitaji wa kuoka chakula, kulikuwa na uhitaji wa kuchemsha kitu ili kiwe katika matumizi. Kumbe kikiliwa kibichi kilikuwa kina madhara fulani. Kwa hiyo ndio maana moto ukagundulika. Ndani ya lile tatizo ndipo ndani ya lile tatizo ugunduzi ukafanyika, ukatokea. Sijui unanielewa vizuri. Zamani usafiri ulikuwa unatumika sana ni miguu, farasi na wanyama mbalimbali. Lakini watu wakaona tunapoteza sana muda, tunapoteza wakati, taarifa hazifiki kwa wakati. Kwa nini tuendelee kupoteza wakati? Kwa hiyo kumbe ndani ya lile tatizo la usafiri ndipo mtu akakaa, akachora ramani ya gari, akagundua gari, akagundua injini ya gari. Hakukata tamaa kwamba basi tuendelee kubaki kutembea hivi hivi, tuendelee kuishi hivi hivi. Hapana, aligundua gari katika matatizo ya usafiri. Kwa hiyo tatizo linatusaidia kuona giza. Lakini pia kitu kingine, ugunduzi mkubwa umefanyika kutokana na matatizo. Matatizo yametusaidia sisi kugundua vitu fulani. Nchi zilizoendelea, nchi kubwa zimegundua mambo mengi kutokana na matatizo walikuwa wanapitia. Kama nilivyosema hapo awali, matatizo ya usafiri yalikuwa yanasababisha hicho kitu, lakini pia matatizo ya umeme. Kuna neno Waswahili wanasema kwamba mfupi ndio aliyegundua ngazi. Ni kweli kabisa, huenda mfupi ndio aligundua ngazi kwa sababu aliona akitaka kufika juu hatofika kirahisi. Anafanyaje fanyaje ili afike? Kutokana na kimo chake ni tofauti na kile kimo anachotaka kukifikia. Hivyo basi ikabidi agundue ngazi. Kwa hiyo hata wewe unapokutana na tatizo, lifanye fursa, lifanye tumaini jipya, lifanye lile changamoto kwamba ndio utatuzi mpya katika maisha yako na ongezeko la kufikiria katika ubongo wako. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia mtazamaji, kuna kitu kingine kwamba hata vitabu vitakatifu vinatuambia kabisa kwamba kabila lililotembea gizani limeona nuru kuu. Kwa wale ambao wanatumia kitabu cha Biblia katika imani, angalia katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 2 kwamba kabila lililotembea gizani limeona nuru kuu. Kwa hiyo kumbe katika giza unalotembea una tumaini la kuona nuru, una tumaini la kuona fursa. Lakini pia kitu kingine, katika matatizo ndipo tunapomwona Mungu.
Katika matatizo ndipo ambapo Mungu anatumia sasa nafasi hiyo kujitwalia utukufu wake. Ameturuhusu tufanye mambo yote kwa akili zetu. Tufanye mambo yote kwa akili zetu ili mradi tusimtende dhambi. Lakini baada ya akili yetu kushindwa, Mungu anakuwa upande wetu. Mungu pale ndo anasimama. Kwa hiyo kumbe unaweza ukamuona Mungu pia katika tatizo ulilonalo. Tatizo ulilonalo lisikufanye wewe ukakaa mbali na Mungu wako unayemwabudu. Nilishasema hapo katika vipindi vilivyopita, haijalishi Mungu gani wewe unamwabudu, ila huyo huyo Mungu unayemwabudu ndio huyo huyo unatakiwa umsimamie vizuri, kwa sababu ana uwezo wa kukusaidia na kukutoa katika hayo matatizo ulionayo, naye Mungu ni mmoja pekee. Kwa hiyo sasa kitu kingine, namna tunavyoona tatizo ni tatizo. Alijisemea tena mwanafalsafa Stephen R. Covey. Alisema kwamba namna tunavyoona tatizo ni tatizo. Kwa hiyo kumbe matatizo ya tunavyoyaona ni matatizo ndivyo vile yanavyozidi kutukumba. Tatizo unavyolichukulia uzito, unavyoliona ili ni tatizo limenidhidi, ili tatizo limenikithiri, ili tatizo limeniathiri, kumbe ndio pale ambapo unazidi kuliona wewe tatizo. Mpendwa, usione tatizo ni tatizo. Ona tatizo sio tatizo. Tatizo lichukue, liweke, limiliki, lifanye kuwa nuru mpya, lifanye kuwa tumaini jipya. Sijui unanielewa vizuri. Usikate tamaa matatizo yanapokukumba, usikate tamaa changamoto zinapokukumba. Kaa fikiria ni namna gani na ni process gani ambazo unaweza ukazifanya au njia gani madhubuti unaweza ukazichukua ili kutatua tatizo hilo. Kuna watu wengine wamefukuzwa kazi, familia imewakataa. Ndio, ni kweli ni tatizo limekukuta, hata kiuchumi pia hauko vizuri. Lakini je, kile ulichokipata kazini unakitumia vipi wewe kujiajiri? Kwa hiyo kumbe unaweza ukajikuta kwamba nina tatizo la kufukuzwa kazi, lakini wakati nafanya kazi nilikuwa na ujuzi fulani. Sasa ule ujuzi hemu utumie sasa kama fursa ya kujipatia ajira wewe kama wewe, tena ajira yako mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri. Ndio leo hii umepata kashikashi, umefukuzwa shule, umepata kashikashi, nyumbani wamekukataa, ni kweli, lakini fikiria ni kitu gani cha thamani ninaweza nikakifanya, familia ikanipokea tena. Ilinikataa lakini leo ikanikubali. Shuleni walinikataa lakini wakanikubali tena. Fanya vitu vya thamani, fanya vitu vya kujiinua, sio vya kukata tamaa. Leo tulikuwa na somo letu fupi sana. Asante sana kwa kuwa na mimi Junior Jacob. Ila tu nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Comment hapo chini na wewe utupe zaidi madini tunasema ya kutufanya ni namna gani giza tunaweza tukaliona ni nuru, ni namna gani giza inaweza likatuwezesha sisi kuona nyota katika matatizo yetu. Sijui unanielewa vizuri. Comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.